Watukufu wa Islamu, tumefunga siku 10 za mwanzo, sunna al-asharata al-ula, siku 10 za mwanzo alhamdulillah, ambazo siku 10 hizo kwa hadithi ya Salmanul Farisi ni kumi la rahma. Tuache ule mchezo unotamkwa na wale wanaocheza cheza. Bwana, hakuna habari ya kumi la rahma, hakuna habari ya kumi la maghfira, sijui hakuna habari ya itkum minan nari. Huo mchezo uachwe, ni mchezo tu, wale vijana wanacheza cheza, eh? Sisi hatutaki mchezo. Tumefunga kumi la kwanza linaitwa kumi la rehma. Haya ni maneno ya Salman al-Farisi, kayapokea kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lile ni kumi la kurehmewa. Tunataraji sote tumerehemewa katika kumi la kwanza inshallah. Wasalna fil ashri athania au fil ashri athani, tumeingia kwenye kumi la pili, ashrul maghfira, kwenye kumi la msamaha. Na tumeingia kwenye kumi la msamaha, tuna dhambi nyingi sana. Sisi watu kazi yetu ni dhambi. Nukhtiu amdan wa khata'an lailan wa nahara, kazi yetu ni dhambi asubuhi, jioni, usiku na mchana, kwa maksudi na kwa bahati mbaya. Ndiyo tulivyoingia katika kumi la pili la mwezi wa Ramadhani, nalo limekwisha. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe kafuta dhambi zetu zote katika kumi la pili, isibakie dhambi ya mtu hata moja, na tayari ametoka kwenye kumi la msamaha. Ha nahnu alana fi ashri itqin minan nari, sasa hivi tumeingia sasa kwenye kumi la kuachwa huru na moto wa Jahannam. Ili kumi sasa ni la uhuru. Kabla ya kumi hili ni watumwa, tumefungwa kamba na minyororo ya madhambi na laana, tunatakiwa tupelekwe kwenye moto wa Jahannam, waliyadhu billahi ta'ala. Sasa kumi hili ni kuachwa huru na moto wa Jahannam. Kumi moja hili tunatarajia likimalizika hili sote tuwe huru. Mwenyezi Mungu atuache huru, asimtie hata mmoja wetu kwenye shimo la moto wa Jahannam, atuingize peponi karibu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Laqad danawtum minan nuzuli fi hadhihi safinati najah, mmekaribia kushuka ndugu Waislamu katika hii meli. Rakabtumul bakhira, mmepanda meli inayosafiri kwa siku 30. Walakad dakhaltum fi jami'ati al-ilahiyya al-adila, na mliingia katika chuo kikuu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muda wa chuo hicho ni siku 30, 20 zimemalizika. Bila shaka kama msafiri ameshasafiri siku 20, sasa anaangalia mbele, bila shaka anauona ufukwe, anaiona nchi kavu, yani karibu mnaona nchi kavu mnakoelekea. Amekubakisha Allah kwa nini mpaka leo? Karibu ushuke kwenye hii meli ya Ramadhani. Unakumbuka hivi kabla ya kuingia kwenye meli hii ulikuwaje? Hal tadhkuru nafsaka kabla rukubi fi hadhihi albakhirati almubaraka alilahiyya, kabla hujaingia kwenye meli ya Ramadhani unajikumbuka ulivyokuwa? Ana a'lam wa in lam akun a'lam fa uqaddir, mimi najua na kama sijui nakadiria. Kuna watu hapa tuliingia katika meli ya mwezi wa Ramadhani wa nahnu kudhabun, tukiwa waongo mno. Ya Ramadhani ilikukuta huwezi kusema ukweli hata kidogo. Mchana kutwa lazima useme uongo mpaka jua lizame. Uliingia Ramadhani na hali hiyo, na wewe umeingia kwenye hii meli. Walillahi alhamd, yuko mtu aliingia kwenye meli ya Ramadhani wa huwa zani, na hali ya kuwa ni mzinifu mkubwa. Kuna mtu Ramadhani ilikukuta pengine mpaka siku ya 30 ya Shaabani, unaamkia kesho Ramadhani ulifanya zinaa ya mwisho, na hiyo zinaa uliita vunja jungu. Yani ile siku ya 30 ulifanya zinaa ya kuaga, ukasema naingia melini. Haya, ulishuka kwenye meli ya uzinifu, umeingia kwenye meli ya Ramadhani. Ufukwe tunauona karibu tushuke, bado siku 10. Minkum man kad dakhala fi hadhihi albakhira, kati yenu kuna walioingia katika mwezi wa Ramadhani huu ndani ya meli hii tukufu. Wanga ajabu, wachawi, yani mitaani kwao Watu wanaomba dua wahame. Kuna mtu mtaani, watu wanaswali, Mungu muhamishe huyu mtaani hapa, ya Rab, sisi hatupati kulala usiku, na yeye ameingia katika meli ya Ramadhani. Mko watu hao. Fawa asafahu minkum man kad dakhala fi hadhihi albakhira la yusalli qat'an ala mada hayatihi. Kuna mtu aliingia kwenye Ramadhani, ndugu Muislamu, hasali hasa, yani hamjui, kuna watu mmeingia kwenye Ramadhani, kabla ya Ramadhani husali kabisa. Yani wewe na Mungu hamuhusiani, ila wewe unahusiana na duka lako, unahusiana na biashara yako, na kwa zaidi ya yote unahusiana na mke wako au unahusiana na bosi wako kazini. Uliingia hivyo. Mimi najua na nyie mnajua, na kama hatujui tunakadiria. Wako watu mwaka mzima toka Ramadhani ya mwaka jana mpaka hii ndio wameingia msikitini Ramadhani hii, yani mwaka mzima hawakusali. Man la ya'lamu hadha kullukum ta'lamuna jayidan minan nasi fikum man la ya'rifu tariqa ila almasjid. Kuna mtu anakaa mtaani hajui njia ya kuelekea msikitini, msikiti wa mtaani kwake hajui apite wapi ili afike. Wa fikum man la yusalli illa jumaa wa fikum man la yadkhulu almasjida illa Ramadhan kamithli hadha alhin. Kuna mtu haingii msikitini mpaka Ramadhan, na hapa mpo. Lakini alhamdulillah sote tupo kwenye meli, imebaki siku 10 tutashuka, tunatoka kwenye meli hii baada ya siku 10, na sasa ufukwe tunauona. Limadha abkaka Allahu ta'ala hatta al-yawm, kwa nini Mungu akubakisha mpaka leo? Unahitajika nini? Allah anataka nini? Kwani hakitimii mpaka na wewe uwepo. Allah subhanahu wa ta'ala kapungukiwa jambo gani litatimia wewe ukiwepo? Kwa nini upo hadi leo? Una kheri gani iliyokubakisha?